Diplomasia Elia John Chale amesema hatua ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhudhuria kongamano la wanawake wa Chadema katika maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani imeleta chachu ya maridhiano kisiasa pamoja na maendeleo kwa ujumla.
Kukutana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Jamhuri ya Tanzania na wanawake wa Chadema limeangazia swala zima la mahusiano mazuri katika nyanja ya kisiasa na nyanja ya kidiplomasia, ukizungumzia hususani katika swala la maelewano katika chama tawala na chama cha pinzani ambacho kwa miaka kadhaa ilionekana ni kuwa tofauti kidogo katika kutofautiana kidogo katika itikadi ya ujenzi wa nchi. Na tukizungumzia sasa faida ya chama tawala katika kukutana na chama wanawake wa chama cha Chadema au chama cha upinzani hapa Tanzania, wameangazia masuala makuu sana, na Dr. Samia Suluhu amebainisha ala zake nne ambazo zilionyesha lengo kubwa la kukutana au lengo kubwa la kufanyia kazi katika nchi yetu ya Tanzania. Amezungumzia swala la maridhiano, akazungumzia masuala ya kuchukuliana au swala la kuvumiliana. Pia akazungumzia swala la ubunifu, ubunifu katika nyanja mbalimbali. Tukiangazia swala la maridhiano, ndio tunarudi sasa katika tukio la jana. Amealikwa katika mkutano ule au katika kongamano lile la wanawake kusherehekea sikukuu ya wanawake duniani, lakini pia liliangazia masuala mazima ya maridhiano katika chama tawala na chama pinzani.
Kwa upande wao wananchi wa jijini Dar es Salaam wamesema rais amefanya jambo zuri, kwani ushirikiano wa chama tawala na vyama pinzani unasaidia kujua kero mbalimbali ambazo zinawakumba wananchi.
Kwa Mheshimiwa Rais kushiriki na vyama pinzani ni jambo zuri, kwa sababu rais ndiye ni kiongozi wa nchi. Kwa hiyo anapojumuika na vyama vingine, then wanaangalia, wana discuss kuona kero za Watanzania, siasa inaenda wapi, kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike kwenye vyama, wanashauriana kwa ajili ya kujenga nchi kwa pamoja. Kwa hiyo nampongeza Mheshimiwa Rais, wajifunze wengine kupitia yeye, ni jambo zuri.
Kwa ustawi wa taifa letu ni jambo zuri, kwa sababu sote ni Watanzania. Kwa sababu ameitwa na chama pinzani, ameenda kusikiliza maoni ya vyama pinzani, nini kero, nini shida, lazima wasikilize kama Mtanzania.
Ernesta Mtasiwa, Mlimani TV.